Na maafisa wa magereza kote nchini wamepokea chanjo dhidi ya COVID-19 nchini, mpango huo ukifikia asilimia 90 ya waliolengwa. Hii ni kufuatia agizo la Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa magereza yote nchini yameafikia asilimia 100 ya utoaji wa chanjo ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona magerezani. Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Kuwasili kwa katibu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Winnie Guchu katika gereza kuu la Manyani, kaunti ya Taita Taveta, ni kutamatisha ziara zake katika magereza eneo la Pwani kama njia ya kuhakikisha kuwa malengo ya serikali kuu ya utoaji chanjo dhidi ya virusi vya korona yanaafikiwa.
And the purpose of these visits is to be able to, we are monitoring the mass vaccination amongst our inmates and our members of staff, together with their families. And after lots of deliberations with the Ministry of Health, the ministry recommended that we have 100% vaccination of our inmates and the staff so that we can be able to open for visitation.
Aidha, licha ya changamoto wanazozidi kukumbana nazo kutoka kwa baadhi ya wafungwa na maafisa wa gereza wanaopinga kupata chanjo hiyo, katibu huyo ameweka wazi kuwa wanazidi kutoa hamasisho ili kuhakikisha wanabadili nia.
Among the inmates and staff members who are resistant about taking the vaccine, and on inquiring why, is because of cultural beliefs that the vaccine may have negative effects on them. There's been a lot of peer education amongst themselves, and really the people who we've been vaccinating this week are people who are currently resistant.
Afisa mkuu wa magereza nchini Wycliffe Ogolla akisisitiza kwamba hakuna mtu yeyote atakayelazimishwa kupokea chanjo hiyo licha ya serikali kuweka wazi kuwa watafungua magereza kwa familia na jamii ya wafungwa iwapo wote watapokea chanjo.
Our approach towards vaccination is voluntary, very, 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 very voluntary. But equally, it will have a ripple effect generally, because we may equally demand that those who come to visit our inmates must also prove that they are sanitized enough by having been vaccinated.
Ni asilimia 15 tu ya idadi ya watu wanaoishi kaunti ya Taita Taveta, wakiwemo wafungwa na maafisa wa magereza waliopata chanjo ya COVID-19.
This brings the number of residents vaccinated so far to 33,374. Now, that makes 15.6% of our targeted vaccination populace.
It is based on this that we may approach the Ministry of Health to agree with us to reopen our facilities.
Kwa sasa wito umeweza kutolewa kwa maafisa wa gereza kuweza kupata chanjo hiyo ili kuweza kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka gereza kuu la Manyani, kaunti ya Taita Taveta.